Mambo vipi? Ni kwa mara nyingine tena ndani ya mjengo wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha You Know About Movie. Siku ya leo utapata kujua mambo mengi sana kutokana na tasnia ya filamu kwa upande wa wanawake. Tuna wageni wengi sana ambao wapo tofauti, kuna kuja wa baba, kuna kuja wa mama, lakini siku ya leo utapata kujua tasnia ya wanawake imesimama upande gani. Je, yale mambo ambayo yanaongelewa kwenye uigizaji wa filamu kwa upande wa mama ni kweli au ni uongo? Basi ukitaka kujua usikose kusubscribe channel yetu, pata kuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kupata notification. Karibu. Kama nilivyokuambia kwamba leo nina mgeni ambaye atakuja kukongelea tasnia ya filamu kwa upande wa wamama. Utapata kujua ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo na vile vile ni matatizo yapi ambayo yapo kutokana na uigizaji wa filamu pamoja na kuweza kuhudumia familia tena. Basi karibu sana.
Asante.
Labda ungependa kwanza kujitambulisha kwa jina na wapi unapopakaa.
Ya, mimi naitwa kwa jina naitwa Niyuhire Aline. Ya, kwa majina yengine napenda kuniita Mama Jessica. Ya, Mama Idi, Mama Shukrani, maana ni mama watoto watatu.
Kabisa.
Ya.
Karibu sana kwenye mjengo wangu wa Indundi TV.
Asante.
Bila kuchelewa, ninavyokuangalia wewe ni mama mzima, lakini kwa sababu wewe ni mwigizaji umeweza kujitengeneza na kuonekana binti binti mdogo hivi. Unaweza ukatuambia ni changamoto zipi ambazo mko mnakutana nazo haswa katika uigizaji, labda pale unapokwenda mazoezini au unapokwenda kwenye shooting na wewe una watoto tayari, una mume, ni matatizo gani ambayo yako yanakutokea kwa upande huo?
Yaani cha kwanza kufanya kitu ukijisikia ndani hicho kitu, yani matatizo hata kama akija unaona kama ni mepesi. Yani tunakutana na matatizo mengi, unakuta umechelewa kidogo, lakini kwa kuwa mume wako anakuelewa na anaelewa sana ni nini, anakuwa anajitahidi kutuelewa. Ya, katika matatizo tunakutana nazo, changamoto za
Labda watoto vile.
ya kwanza mimi watoto wangu ni wakubwa. Watoto wangu ni wakubwa na nawahudumia na pia naenda kwenye mazoezi kwa maana navipenda na najisikia kweli sana, najisikia ndani katika damu yangu, nasikia sana iko kwenye damu yangu kabisa, na nafanya kitu najisikia na nakifurahia, na katika ndoa naihudumia kama kawaida. Ya.
Na ilikuwaje hadi mume wako wewe akakukubalia kwamba uanze kabisa kuigiza, ilikuwaje?
Kwanza kidogo mume wangu kwa sasa haiko hapa karibu. Ya, lakini anajisikia hiyo sana na ananikubalia nifanye hiyo kazi. Ya.
Na ukitazama kwa miaka ambayo ulianza sanaa mpaka sasa una miaka mingapi ya wewe kujiingiza katika masuala ya uigizaji?
Kwa sasa na miaka 3.
Miaka 3.
Ya.
Na ilikuwaje sasa wewe hadi ukafikia kuanza kuigiza filamu, ilikuwaje?
Ya, siku ya kwanza nimeenda, kwanza nimeona kwanza ni vitu vigumu. Yaani wakaniambia sasa fanya ubunifu, sijui ubunifu ni nini. Mimi wakati nilikuwa naendaenda kesho kutwa nikakutana nikajielewa nikajisikia. Na kwa sasa nashukuru Mungu kwa maana nishajisikia kabisa sana na ya iko kwenye damu yangu ya, yes.
Na ukiangalia kwenye filamu saa hizi Burundi, malalamiko yapo ni mengi sana kwa upande tofauti. Kuna watu wanaweza kaangalia movie tu haijaisha au haijafikia kati, mara moja mtu anakuambia ni movie ya Warundi, itoe hiyo. Kwa hiyo wewe unakuja labda na mbinu gani ambazo utakazozifanya kwenye movie yako ili mtu akiangalia movie yako aianze mwanzo hadi mwisho, na movie yako aje kuifananisha na movie kubwa aiza movie nzuri ambazo tunazozipata kutoka nje ya nchi?
Ya, cha kwanza naweza nika kuhimiza Warundi wenzangu tupende kwanza kitu chetu. Kwa maana watu wanataka mpaka waone sijui wale wakanumba sijui waone watu, na sisi tunaweza. Sisi hapa tunaweza, lakini ni ile tu hawajapenda. Nilikuwa nahimiza Warundi na sisi wapende kitu chetu. Ya. Mimi chenye naweza nikafanya kwa sasa ndio nacheza, sijafika mbali, lakini sijasema naweza. Kuna mwana anaweza kwanza kwa sasa, lakini tunafikia malengo gani? Ya.
Yaani kuna hatua fulani ambayo umeshapiga, unaona kwamba saizi umeshajiongea kabisa.
Ya, nimeshaona hatua, maana siko tena mgeni. Yaani wakiniambia uende mbele, cheza hivi. Kwa mfano naweza nikacheza niko chizi, nacheza niko malaya, nacheza niko mama watoto, nacheza niko pasta, yani kila kitu najua. Kwa kuambia tu cheza hiki utacheza. Na sanaa ni nzuri, kama ukiingia ndani kabisa sanaa ni nzuri sana. Yeah.
Na ukiangalia kwa upande mwingine, Wamama wengi sana wanashindwa kujiingiza katika masuala ya sanaa ya filamu ni kwa sababu labda wanasema kwamba haya mambo hayana pesa, sijui hayatupeleki popote pale, wanasema kwamba ni kupoteza muda. Kwa hiyo kiupande wako unapokeleaje ujumbe huo unaposikia kutoka kwa wamama wenzako?
Kwa kweli hiyo inauma sana. Inauma sana maana sio kupoteza muda. Kwa maana ukifanya kitu kwanza mbele na kesho kina malengo yake. Ukitaka kusema se ucheze ndio utapata franga kesho, fanya kwanza nguvu, panda kwanza, njoo utavuna. Ya.
Huyo ni ujumbe ambao wanautuma kwa wamama kwamba msihesabu kwanza pesa, lakini kamata kwanza mbegu, weka chini ya udongo ili uangalie mavuno yatakuwaje. Basi kwa kuoromoka ni kwamba tasnia ya filamu Burundi kwa sasa imepiga hatua, ni kwamba kuna nchi zingine jirani ambazo wameshaanza kukubali filamu, kwa sababu ni njia mojawapo tunaanza kuona filamu za Burundi zinakuwa zinashiriki kwenye mafestival kubwa kubwa nje ya nchi. Kwa hiyo ukitazama sasa Burundi imepiga hatua kwa kweli, lakini filamu bado hawajajua star wa Burundi ni nani, aiza mastar wa Burundi ni wakina nani. Kwa hiyo ni nguvu gani ambayo mnaiandaa huu mwaka 2020 kusema kwamba tunatakiwa huu mwaka lazima na sisi tuwe na mastar? Kwa hiyo kiupande wako kwanza, aiza kiupande wa kundi lako lizima, mmejipangaje kutokana na hilo swala?
Ya, kwa maana hii mwaka wa 2020, 2020 tumecheza kitu chetu kikali sana, kitu kikubwa sana, na tunaamini kitafika na kitakuwa na malengo fulani. Ya.
Kwa hiyo unategemea labda kupitia movie yako unaweza kuwa star mkubwa sana.
Ndio.
Kwa nini sasa?
Japokuwa sijui, naona tu mimi nimeona na nimejiamini kitu tumefanya, tumecheza, naona kama kweli, na tunaomba kweli kwanza, tunaomba kwanza rais wetu. Rais wetu kwanza kama anatusikiliza, tunamuomba kweli nchi ya Burundi watie sanaa mbele. Na wamama tunaweza na tunacheza na tusikilize na tufike mbali. Kama vile wamama wa Nigeria, wamama wa Tanzania wanafika mbali, lakini sisi wamama wa Burundi tunakuwa na oga oga, lakini tunaomba kabisa watusaidie na tushike mkono kabisa nchi yetu ya Burundi.
Huyu ni ujumbe wake kwa rais, anasema kwamba anahitajia rais awaunge mkono wa kina mama ili kuweza kufikisha malengo yao mbele na kuinua tasnia ya filamu nchini Burundi. Tukirudi nyuma, umesema kwamba kuna movie ambayo mnataka kwenda kuiachia, na movie hiyo kwa mtazamo wako unasema kwamba ni movie kubwa ambayo inaweza kufanya kesho ukawa star. Unaweza kuniambia ulicheza sehemu gani wewe kama wewe, na kwa nini director haswa alipendelea kuweka hiyo sehemu? Ulicheza sehemu gani na kwa nini director alipendelea kuweka hiyo sehemu?
Kwanza mimi ni mama na amenitia nafasi ya mzazi. Ya. Na nimecheza kama mama, nimecheza kama mama mwenye amezaa mtoto na mtoto mwenyewe akasalitiwa, ndio imeitwa usaliti. Yaani kwa lugha ya kitaifa inaitwa uguhemuka. Ya.
Na kwa nini alipendelea wewe ndio ucheze hiyo nafasi na wakati kwenye group kuna wamama wengi tu
Ameona kama naweza.
kuliko wote?
Ya.
Ya, unasikia kwamba wamama Burundi kweli wana hatua na wamama Burundi kweli ni waigizaji. Ni ujumbe mkubwa sana ambao wanaotuma na kwenda kukosoa filamu ya Burundi pale ambapo watu wanapokwama na kusema kwamba filamu ya Burundi kwa kweli hailipi. Hebu tuambie mama, filamu hiyo inakuja lini sasa?
Ya, tunajiandaa lancement officiel itakuwa tarehe 5 ya mwezi wa 4. Ya. Karibu tena na mtaona kitu kizuri na tunawakaribisha kabisa kwa wengi.
Asante sana. Basi kwa kumalizia malizia, ulijisikiaje leo kuja kwenye mjengo mzima wa Indundi TV?
Nafurahi sana, naona ni pasi pazuri, nimepafurahia. Na mtupatie tena karibu, kesho tutarudi.
Asante sana.
Yeah.
Na swali la kizushi la kumalizia malizia, tarehe 8 mwezi huu ndio ilikuwa tarehe ya wakina mama. Kwa hiyo ni zawadi gani ambayo umeiandaa kwa sababu ya Indundi TV kwa jinsi ulivyokuja siku ya leo?
Hiyo kali.
Lakini
Zawadi. Zawadi tu nimependa Indundi TV ipende wa mama wote. Ya, na mzidi kuwapongeza na mzidi kuwa nafasi na kuwapatia nafasi wa mama.
yani ndio ombi lako hilo kwa Indundi.
Ombi la mkwe mnawaita wa mama kabisa kwa Indundi TV wakuje nao wajisikie, waambie furaha yao, wako wapi, wanafikia wapi, wana malengo gani, maana ile ni tariki, ni tarehe yetu na kujienjoy na kufurahi sana. Ya, na tunajiachia.
Vizuri, vizuri sana.
Ya.
Yani unamsikia hapo ni mwigizaji ambaye ni maarufu sana nchini Burundi. Kwa hiyo neno moja kwa mashabiki wako wanaokutazama saa hizi.
Nimeomba watushike mkono, watuunge kabisa, tunawaita hiyo tarehe 5 mwezi wa 4 wakuje wote kabisa kwenye lancement officiel wa La Colombe Blanche, yani njiwa nyeupe haina doa.
Yes.
Asante sana. Ya ndo mwisho wa kipindi chetu. Ulivyomsikia mama huo alitoa yake ya moyoni, na kwa machache aliweza kuzungumza mambo muhimu sana kutokana na kipaji chake, kutokana na kundi lake na kutokana na nchi ya Burundi vile vile. Lakini ombi lake lipo kwa rais aweze kusaidia wakina mama ili waweze kufikia ndoto zao. Basi karibu tena na usikose kusubscribe ili uweze kuwa unapata vipindi vyote vya uigizaji wa filamu nchini Burundi. Basi kwa mwisho mama, tunakatabia kakuaga watazamaji wetu kwa kuwapepea.
Bye.